Haya, wakati unakwenda kasi sana, ndivyo ambavyo naweza kusema hivyo, lakini pia Mwinyi Zahera ambaye kwa sasa inaonekana ni kama sasa anawakomoa Young Africans ambao walikuwa mabosi zake baada ya kuachana naye rasmi na kumfukuza na kumfungashia kila kilichokuwa cha kwake. Zimetajwa taarifa nyingi sana ambazo zimekuwa zikimhusisha kocha mkuu Mwinyi Zahera na miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikitajwa kwamba huenda angetua ama atatua kuweza kuzifundisha ikiwemo timu ya KMC ambayo inapatikana hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia ni miongoni mwa timu ambayo inashiriki ligi kuu Vodacom Tanzania bara kwa msimu huu 2019 2020. Taarifa nyingine ambazo nimezipokea hapa rasmi ni kuhusiana na kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye hii ni kama sasa kuweza kuwakomoa Young Africans, ambapo imetajwa kwamba amepata dili lingine nono na kubwa zaidi ya lile ambalo aliweza kuliacha akiwa mitaa Twiga na Jangwani. Iko vipi na ni dili lipi? Na fikiri unatamani sana kuweza kufahamu hayo yote ambayo yanaendelea kwa wakati huu, basi nikukaribishe kwa kujiunga tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo basi utakuwa mwanafamilia rasmi wa Voice Kitaa TV, na taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine wa karibu yako kwa pamoja, pia tukaweza kufahamu vitu vingi na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Niko tayari kabisa kuweza kukufungulia taarifa zote ambazo ni rasmi zimeweza kunifikia hapa kwa siku hii ya leo. Naweza kusema kwamba wakati ndo kitu pekee ambacho siku zote ama mara zote hakiwezi kukudanganya, kwa maana kwamba muda utakapofika ama muda utakapokuwa umepita basi ni muda sahihi ama ndo wakati sahihi, na hauwezi kurudi tena na mambo yanakuwa yamepita kwa namna hiyo. Ndivyo ambavyo naweza kusema. Sasa mitaa Twiga na Jangwani ambako kwa sasa hivi kuna kocha wa muda ambaye ameweza kukabidhiwa kikosi hicho, namzungumzia Charles Boniface Mkwasa Master ambaye amerejea Jangwani kama kocha ikiwa imepita takriban miaka 18 tangu alipoweza kukinoa kikosi hicho kwa mara ya mwisho, na hiyo ilikuwa ni miaka ya 2001 ama ilikuwa ni mwaka 2001, na anakuwa kocha wa kwanza kabisa mzawa tangu miaka 14 iliyopita kwenye kikosi hicho cha Young Africans, Kenneth Mwaisabula, ambapo ndiye alikuwa kocha wa mwisho alipokinoa kikosi hicho cha mitaa ya Twiga na Jangwani takriban miaka 14 iliyopita, na ile miaka mingine, kwa hiyo inakuwa 18 ukijumlisha kwa jumla. Tangu Mwaisabula alipoondoka Jangwani, wamekuwa wakifundisha makocha wa kigeni, kwa maana kwamba raia ambao si wa Kitanzania kutoka nchi za Ulaya na Afrika. Lakini kabla ya Mwinyi Zahera ambaye amefutiwa kazi ama alitumuliwa siku chache baada ya Yanga kuweza kuwafurusha kwenye kuweza kuondolewa ama kufurushwa kwenye michuano ya kimataifa walikokuwa wakicheza na Pyramids katika kombe la shirikisho barani Afrika. Wamisri hao ambao waliweza kufanikiwa kuwang'oa Young Africans kwa jumla mabao 5-1 baada ya kushinda jijini Mwanza bao 2-1, kisha kuweza kuifumua tena kwa mabao 3-0 walipokuwa mjini Cairo pale nchini Misri. Ndipo mabosi wa Young Africans wakamchomoa jumla jumla kocha mkuu Mwinyi Zahera na kumvuta Mkwasa aweze kuisaidia ama asaidiane na Said Maulidi SMG wakati wakisaka kocha mkuu mpya wa klabu hiyo. Hata hivyo, kama kuna majina kadha wa kadha ya makocha ambayo ameweza kuchukua nafasi ya Zahera akiwemo Hans van der Pluijm, lakini pia ametajwa Arne Brandt, Kim Poulsen, lakini pia wameangalia baadhi ya makocha wa ndani na nje ya nchi na kuona mojawapo akipewa mzigo itakuwa ni sawa tu. Sasa ngoja nikukumbushe, awali zilikuwepo tetesi kwamba zilimtaja nyota wa zamani wa kimataifa wa timu hiyo na kocha wa sasa wa Bandari ya pale nchini Kenya Beni Mwalala, lakini Mkenya huyo amekanusha na kudai kuwa Ana mkataba na klabu ya Bandari na anajisikia fahari kuendelea kuifundisha klabu hiyo ya pale nchini Kenya. Kwa hali iliyopo Yanga kwa sasa ni kwamba makocha wanaohitajika ni wale ambao wanaifahamu vyema klabu hiyo na soka la Tanzania kwa ujumla, lakini hata uzoefu wa soka la Afrika sambamba na kuhimili presha na ya timu zenye mashabiki imehemuko kama klabu ya soka ya Young Africans. Hapo chini hapo nyuma ama orodha ya makocha wengi ambao waweza kupita kwenye kikosi cha Young Africans, takriban makocha 6 ambao kila mmoja anaweza kuwa mtu sahihi kurithi moja kwa moja mikoba iliyoachwa na Papa Mwinyi Zahera, sambamba na kauli za wadau ambavyo zimekuwa zikizungumzwa na wamekuwa wanavyowaangalia na kuweza kuitazama klabu ya soka ya Young Africans. Baadhi ya majina kama Raul Shungu, kwa sasa ni kocha msaidizi wa AS Vita ya DR Congo akiwa na leseni ya daraja A la shirikisho la soka barani Afrika inayompa uhalali wa huyu ni kocha wa sasa wa AS Vita ya DR Congo akiwa na leseni ya daraja A ya shirikisho la soka barani Afrika, aizungumzia CAF. Hiyo inampa uhalali wa kuwa kocha mkuu wa klabu yoyote barani Afrika. Sasa ngoja nikupe kwa ufupi tu. Shungu aliwahi kuinoa Young Africans kati ya miaka ya 1998 mpaka mwaka 2001 na kutoa ubingwa wa ligi kuu mara moja mwaka 1998 kabla ya kutimuliwa na nafasi yake kuchukuliwa na Charles Boniface Mkwasa. Wakati huo ndiye aliyeiongoza Yanga kwenye mechi 5 za makundi ya ligi ya mabingwa mwaka 1998, akampokea Tito Mwavulanda aliyekuwa amempokea Mwingereza Steven McLennan aliyewawezesha kuweza kutinga hatua ya makundi akisaidiana na Mwavulanda na ambaye kwa sasa ni marehemu. Lakini Shungu ambaye alitokea DR Congo ni kocha anayepewa nafasi kubwa kuweza kuliongoza benchi la ufundi la klabu ya soka ya Young Africans, na Yanga inadaiwa kuwa viongozi wa timu hiyo wamekuwa wakiwasiliana naye mara kwa mara. Changamoto kubwa ambayo inaweza kuikabili Yanga kwa Shungu ni fedha, kwani huenda akahitaji dau kubwa ili aweze kung'oka AS Vita ya pale nchini DR Congo. Kocha mwingine Hans van der Pluijm ni kocha aliyepata mafanikio makubwa kipindi akiinoa Young Africans kabla hajaachana nayo na kutimkia Singida United kisha Azam Football Club. Aliipa Young Africans ubingwa wa ligi kuu mara mbili, taji la kombe la FA na kuiongoza kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa sasa hana timu na hiyo inaweza kuwapa urahisi Young Africans kuweza kumrudisha kundini, ukizingatia pia ni mwanachama wa klabu hiyo na anaifahamu vyema klabu ya soka ya Young Africans. Van der Pluijm ana uzoefu wa kutosha wa soka la Afrika akiwa amefundisha na kuishi kwa takriban miaka 20 katika nchi za Ghana, Ethiopia, Tanzania, lakini umri mkubwa alionao na kuzoeleka kwa mbinu zake za ufundishaji akiwa na timu tofauti tofauti nchini na kumpa wakati mgumu kuweza kurejeshwa Yanga. Charles Boniface Mkwasa Master ambaye kwa sasa ndiye yupo kwenye benchi la ufundi kwa sasa, anaweza kusema kwamba anaikaimu nafasi hiyo ya ukocha mkuu wa Young Africans, lakini halitakuwa jambo la kushangaza ikiwa baadaye uongozi wa timu hiyo utaamua kubaki naye moja kwa moja na kumpa mkataba wa kudumu. Mkwasa ana leseni ya juu ya ukocha kutoka CAF na pia mkufunzi wa ndani wa makocha, hivyo anaweza kuwa msaada kwa wasaidizi wake kukua na kuweza kupandisha viwango vyao vya juu, akiwa pia amewahi kuinoa mara kadhaa Taifa Stars. Faida ya Yanga ikimpa Mkwasa mkataba wa kudumu ni kwamba hawatatumia kiasi kikubwa cha fedha na gharama nyingine za malipo yake, na pia ni mtu ambaye anaijua klabu ya Young nje na ndani, kwani mbali na kuichezea na kuinoa pia hivi karibuni alikuwa katibu mkuu wa klabu hiyo kabla ya kujihuzulu ama kabla ya kuweza kuachia nafasi hiyo kwenye mitaa Twiga na Jangwani. Kocha mwingine ambaye anatajwa huenda akachukua mikoba ya Mwinyi Zahera ni Beston Chambeshi. Nkana Football Club ilitinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, huku akionyesha kiwango bora katika mchezo ya nyumbani na ugenini. Nyuma ya mafanikio hayo kuna mtu anaitwa Beston Chambeshi ambaye ni kocha mkuu wa timu hiyo aliyefanya kazi kubwa ya kuweza kujenga muunganiko mzuri na kuimarisha kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Inawezekana hayupo katika hesabu za Young Africans, lakini ni kocha anayeweza kuwa chaguo sahihi kwao ikiwa atapewa fursa ya kuweza kuinoa timu hiyo. Mbali na kuinoa Nkana Football Club, pia ni kocha mkuu wa timu yake ya taifa ya pale nchini Zambia, akiwa na leseni ya juu ya ukocha ambayo pia inatambulika na shirikisho la mpira barani Afrika, aizungumzia CAF. Kim Poulsen, jina lingine ambalo nafikiri wapenzi na mashabiki wa Young Africans wanalikumbuka na wanalijua zaidi. Jina lake linafahamika na mashabiki wengi wa soka nchini kutokana na kukoshwa na soka alilofundisha pindi akifanya kazi hapa nchini Tanzania. Kim Poulsen ana uzoefu wa soka la Tanzania na akiwa Afrika kwa ujumla, kwani amefundisha hapa nchini kwa takribani miaka isiyopungua 5. Hata hivyo, asilimia kubwa ya nyota wa Stars wa sasa ni zao la mikono yake enzi akiinoa timu za taifa za vijana kabla ya kuwa kocha mkuu wa Stars na baadaye kuweza kurejeshwa kama mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania, naizungumzia TFF. Kwa sasa ni mkufunzi wa FIFA, jambo ambalo linaweza kuwa gumu kwa Young Africans kuweza kumnasa na muamini huyo wa soka muumini huyo wa soka la kuvutia na anayependa zaidi kuweza kuwatumia vijana, jambo ambalo linaweza kuipa faida Young Africans, kwani kikosi chake cha vijana kinaweza kuimarika zaidi kwa wakati ambao atatinga kwenye kikosi hicho. Mwingine ni Erin Brands. Huyu ni mmoja wa makocha waliowahi kuinoa Young Africans. Alipita msimu wa mwaka 2012 mpaka mwaka 2013 na kuifanya kucheza soka la kuvutia zikiwemo pasi fupi fupi, jambo ambalo hapo nyuma halikuwepo. Soka hilo lilivutia mashabiki wengi ambao walikuwa wakiridhika hata pale timu yao ilipopata matokeo mabaya. Hata hivyo, kocha huyo Mholanzi hakudumu sana Jangwani, kwani alitupiwa virago baada ya Yanga kupokea kipigo cha mabao 3-1 kutoka kwa Simba Sports Club katika mchezo wa nani mtani jembe uliofanyika Disemba 23 ya mwaka 2013. Baada ya kuondoka, Brands alizinoa timu za Uholanzi ikiwemo Football Bondage R, lakini pia RKW Dia, lakini NEC na sasa FC Eindhoven ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Uholanzi, na inaelezwa kwamba mshahara mnono ambao analipwa huko unaweza kuwa kikwazo kuweza kutinga hapa nchini Tanzania. Hao tu ni baadhi ya makocha ambao wanatajwa kuweza kuwania nafasi ya kocha mkuu Mwinyi Zahera, ambaye yeye anaona kama ameweza kuwaomboa Young Africans, ikiwa tu baada ya siku chache yeye kuweza kutimuliwa ama kufungashiwa virago vyake na kupigwa chini kwenye kikosi hicho cha Jangwani, na baada ya hapo akaelekea kwao nchini Kongo, na taarifa zinaeleza kwamba huenda akapata dili katika timu ya AS Vita ya pale nchini Kongo. Na uwepo wa taarifa hizo zimekuwa ni kama zina sasa waumbua klabu ya soka Young Africans ambao waliamua kuachana naye, na itakuwa ni kama bahati sasa kwa Zahera kuweza kupata dili hilo nono endapo atasajiliwa na kuwa msaidizi wa Florent Ibenge ambaye ndiye kocha mkuu wa AS Vita kwa sasa. Lakini pia taarifa za ndani za timu ya AS Vita kutoka kwa rais wa timu hiyo Gabriel Amisi amesema kwamba bado anashauriana na kocha mkuu wa klabu yake Ibenge kuweza kumpa ofa nono kocha Mwinyi Zahera. Kweli wakati unakwenda kasi sana.
Na huwa haurudi nyuma, ukishaenda mbele basi umekwenda mbele. Kwa orodha hiyo ya makocha ambao umeweza kuwasikia, je, ni yupi ambaye apewe nafasi? Je, ni Charles Boniface Mkwasa aendelee kudumu ama aendelee kuhudumu kwenye kikosi hicho cha Young Africans, ama makocha wengine ambao nimeweza kuwataja kwenye orodha? Una uwanja mpana sana kuweza kuniandikia maoni yako. Asante kwa wote ambao wameendelea kuniandikia maoni yao ambayo ni ya kujenga kupitia hapa Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kukufikia popote pale ambapo una kuwepo. Lakini nitoe asante kwa wafuatiliaji mbalimbali ambao wameendelea kutufuatilia kupitia taarifa zetu mbalimbali, akiwemo Fonolatus Zongo na watu wengine wengi ambao wanaifuatilia Voice Kitaa TV. Kwa kwanza kuweza kufikia na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakwepo.